Mbiaje Mheshimiwa Rais? Hapa shule amekuleteni madarasa haya eh? Ndio. Haya, mwambieni asante kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya madarasa eh? Ndio. Unamwahidi nini yeye kaita madarasa? Mtasoma, mtacheza?
Kufuatia tamko la mkuu wa wilaya ya Kilwa Mohamed Nyundo kuwataka wazazi kuwajibika katika kuwapeleka watoto wao shuleni kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi wilayani humo kurejea shuleni, diwani wa kata ya Tingi Rajabu Ngatanda amefanya vikao na wazazi wa maeneo hayo huku akisaidia kutatua baadhi ya changamoto ikiwemo kuwanunulia wanafunzi baadhi ya vifaa vya shule. Yamezungumzwa hayo na afisa elimu kata ya Tingi Ayubu Mwakatika mara baada ya kumaliza ziara yao ya kuwatembelea wazazi na kufanya vikao na kubaini changamoto zao. Hivyo wamekubaliana ifikapo Jumatatu wanafunzi wote watarejea shuleni na kuanza masomo.
Niko hapa leo, tulikuwa na kikao na wazazi ambao wanafunzi wao hawajaripoti kidato cha kwanza mpaka kufikia tarehe ya leo. Kikao kama hichi tumewahi kukifanya mwaka jana. Tulizunguka katika kila kijiji ili kuongea na wazazi wenye changamoto ya wazazi wanafunzi wao kutokufika shuleni kwa wakati, kwa maana ya kidato cha kwanza. Kwa mwaka juzi wanafunzi ambao walikuwa wamefaulu na kuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza walikuwa 284, na mpaka tunafanya kikao kama hichi kulikuwa kuna jumla ya wanafunzi 51 tu ambao walikuwa wameripoti shuleni. Kwa hiyo tulikutana Mheshimiwa Diwani, mtendaji wa kata pamoja na afisa maendeleo ya jamii kushirikiana na watendaji wa vijiji, tukaamua kufanya vikao kwenye kila kijiji na wazazi wa wanafunzi husika. Tulifanya nao vikao. Baada ya kumaliza kikao, ilikuwa siku ya Ijumaa. Jumatatu wanafunzi wengi walifika shuleni kutoka kwenye 51 mpaka wanafunzi 153. Waliongezeka wanafunzi 102 baada ya kukaa nao kikao. Sasa mwaka huu pia tulikuwa na changamoto, lakini mwaka huu kunaonekana kuna improvement zaidi. Wazazi wamekuwa na hamasa na kujielewa zaidi. Mpaka ninavyozungumza sasa, kati ya wanafunzi 234 waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza 2025, jumla ya wanafunzi 211 walikuwa wameripoti shuleni. Tulikuwa tuna upungufu wa wanafunzi ambao hawajaripoti 22 tu kati ya hao waliokuwa wamechaguliwa. Na leo tumekutana na wazazi 12 ya wanafunzi ambao hawajaripoti shuleni. Tumeanzia kijiji cha Tingi na sasa tunamalizia wanafunzi wa kutoka shule ya msingi Njia Nne ambao wako katika kijiji cha Njia Nne. Kati ya wazazi 8 tumekutana na wazazi 6, tumezungumza nao kusikiliza changamoto zao. Wengine walikuwa na changamoto za kawaida kabisa, walikuwa wanakosa rimu, walikuwa wanakosa vile vifaa vya ambata, lakini wanafunzi wana uniform. Kwa pamoja tumekubaliana kwa hivyo walivyo, Jumatatu wawafikishe watoto shuleni na Mheshimiwa Diwani atawachangia daftari watoto wote ambao watafika siku ya Jumatatu shuleni kwa ajili ya kuanza ile baseline orientation course. Kwa hiyo hiyo ilikuwa taarifa fupi ya uripoti wa form 1. Na hao walioripoti ni sawa na asilimia 90. Kwa hiyo tuna asilimia 10 tu ambao tunategemea Jumatatu tutakwenda kukamilisha, ukiacha wale ambao wamehama kuhamia shule zingine ambao taarifa yake tutaipata siku ya Jumatatu. Changamoto moja ilikuwa ni kutokana na hali yao ya kimaisha. Kuna ambao wanahofia kuwapeleka watoto wao kituo cha afya kwenda kupima kwa sababu vipimo ni 15,000, kwa hiyo hawana. Lakini pia vile viambata vingine ambavyo vinamtaka mzazi aende shuleni akiwa na jembe, kwanja, fagio pamoja na elimu, napo vimekuwa vikwazo kwao kutokana na hali ya ukata. Kwa hivyo tumeamua kuwatoa hofu, waende watavitafuta taratibu. Lakini changamoto ya pili ni ya malezi. Kuna baadhi ya wanafunzi wenyewe watoto hawataki kusoma na wazazi wamekuwa niseme sijui kuto kujitambua au kuto kukaa kwenye nafasi zao kama wazazi, hasa kina baba. Wengi wamewaachia malezi kina mama, na kina mama ni watu wenye huruma. Kwa mtoto anaposema mpaka nipate begi, nipate nini, nipate nini ndipo niende shule, hii nayo inachelewesha watoto kuripoti. Umepata mfano mmoja wa mwanafunzi ambaye ameandaliwa, amenunuliwa na begi, lakini anasema begi ile la kike hawezi kulivaa na kuchukua jukumu la kuliuza hilo begi. Sasa baba yupo anasema serikali iingilie kati, anashindwa kuwajibika kwenye mamlaka yake. Hili nalo ni tatizo hasa kwenye maeneo yetu ya pwani. Wazazi wengi sana tumekuwa tunashindwa kukaa na watoto wetu na kuwalea vile ambavyo inatakiwa. Yaani mtoto anatakiwa ajue kama huyu ni baba na akasema, na hii kauli iliyosema ni ya mwisho, hatosema tena kauli kama hii, ni kuitekeleza tu. Lakini kwa mazingira yetu imekuwa ngumu sana. Wazazi wengi wanategemea sana serikali katika kuwajibisha watoto wao hata kwenye malezi. Kwa hiyo changamoto hii ni kubwa sana, na shule pamoja na ofisi za vijiji na kata Zina kazi kubwa ya kuhakikisha hili linaisha au linapungua kwa kiasi kikubwa.
Nini nasaha zako kwa wazazi?
Na saa zangu kwa wazazi wavae uhusika wao. Kina baba ndio viongozi wa familia. Baba anatakiwa usimame kwenye nafasi yako na uhakikishe unalea mtoto wako vile inavyotakiwa. Mtoto hata anapokuwa mkubwa, ana ndevu, anafanya nini, anajitegemea, lakini baba bado ni kiongozi. Una wajibu wa kumkaripia na una wajibu wa kumpa onyo na kumpa malezi yale yaliyokamilika.
Dhidi ya lile agizo nilimwambia mtendaji kata kwamba kuna haja sasa tufanye ile hamasa yetu kama ambayo tulifanya mwaka jana. Ndio maana tukachukua hatua hii sasa kuwaita wazazi wale waliobaki ambao mpaka sasa watoto ambao hawajaripoti shule ni 21 tu kati ya 234 ambao walitakiwa waripoti. Sasa pamoja kiwango tulichofikia cha uripoti kimekuwa kizuri kiasi fulani, kwa sababu kati ya wanafunzi 234 kubaki 21 ambao hawajaripoti, karibuni 90% ilisharipoti. Tukaona hao waliobaki nao tuje tushughulikie. Ndio maana leo tumewaita wazazi ili kuzungumza nao na watuambie kitu gani kilichofanya mtoto wake asiripoti shule mpaka leo. Wakati ukiangalia Mheshimiwa Rais kila siku anatekeleza mambo mbalimbali kuhusu elimu, madarasa, madawati na vitu chungu mzima. Lakini pia mkuu wetu wa mkoa akai chini anahakikisha watoto wote wapate elimu kwa sababu serikali inajali katika elimu. Hapa Kilwa mkuu wetu wa wilaya naye anajituma kwa asilimia kubwa, akai chini, anapita huku na kule ili kuhakikisha jambo la elimu likae vizuri. Sasa na sisi tukaona kuna haja tukae na wazazi 21 waliobaki, tatizo nini? Tumekaa nao, tumezungumza nao, kila mmoja akatoa sababu zake. Wako waliotelekezwa na waume kuto kuhitaji kusomesha watoto, wapo mababu walioachiwa watoto na watoto wao, nao hali zimekuwa ngumu. Kwa hiyo tukarudi kwenye kiwango cha utekelezaji. Mwingine amepata uniform, amekosa baadhi ya vitu, na kwa wale wote ambao waliokosa vifaa vya kusomea, madaftari, peni, hiyo sasa ndo nimechukua mimi ahadi kama mheshimiwa diwani, nitahakikisha nawasaidia kuleta vifaa hivyo ili kila mtoto Jumatatu awe ameripoti shule.
Ndio, labda gharama ya kile ambacho umefikiria kukisaidia ni kiwango gani?
Kwa idadi kwa wanafunzi kwa haraka haraka, kwa sababu wanafunzi 21 hata kama watawapa zile daftari wastani tuchukulie 9 9 ni kama daftari 180 hivi, ambazo kwa bei jinsi zinavyouzwa ni kama 200,000 tu. Lakini ukichukua na vitu vidogo vidogo, peni na nini, inaweza zoezi likagharimu kama shilingi 300,000, ambayo hiyo nimesema mimi nitajitolea katika kuhakikisha kuwasaidia hawa wazazi ambao nimeona baadhi wanayo nia ya kusomesha, lakini kuna vikwazo vidogo vidogo viliwatokea. Lakini pia tunaangalia juhudi za Mheshimiwa Rais, anatoa fedha nyingi katika elimu kusaidia ili familia ziinuke. Sasa na mimi si haba kutoa mchango wangu kuunga mkono juhudi zetu za Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia mkuu wetu wa mkoa na mkuu wa wilaya katika maagizo yao haya. Basi hizi familia nikaona palipobaki baadhi ya vitu nitawasaidia hivyo vyenye gharama kama ya shilingi 300,000 ili watoto waendelee na masomo.
Umekuwa mstari wa mbele sana kupinga ujinga na kusaidia kuhakikisha wanafunzi wanaendelea kupata masomo. Labda katika hili ndio sababu ya wewe kujitoa na kuhakikisha katika kata yako hakubaki mtoto nyumbani.
Ya, hilo ni juhudi nzuri nitochukua kwa sababu naguswa hili, lakini pia namshukuru Mungu, mratibu wangu kata tunaimba wimbo mmoja, mtendaji kata tunaimba wimbo mmoja. Kwa hiyo katika juhudi tunaoichukua, ndio maana unakuta mwaka jana kipindi kama hichi karibuni watoto 250 na zaidi walikuwa hawajaripoti shule, lakini mwaka huu mpaka kufikia hii leo kati ya wanafunzi 234 ni 21 tu hawajaripoti shule. Kwa hiyo utakuja kukuta kwa namna tunavyoguswa kutekeleza majukumu na kushirikiana na wazazi, kupeana elimu, kuangalia wapi amekwama. Mfano, kuna wakati ilijitokeza changamoto ya watoto kupimwa, tulikwenda tukatoa maamuzi kwamba watoto wapelekwe shule ili kuhakikisha kwamba masuala ya vipimo yasiwe changamoto kwao. Wako waliokuja wana hoja labda za majembe, nilisema nendeni shule, mzazi utatafuta polepole. Kwa hiyo tulikuwa tuna mawasiliano mara kwa mara na wazazi, mratibu na mtendaji kata tunashirikiana, ndio kawa wimbi kubwa limesharipoti, hawa 21 tu ndio wamebaki. Kwa hiyo naweza kusema kwenye kujitoa kumechangia kwa kiwango kikubwa uripoti uwe mzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwa Tingi 90% kwa mwaka huu watoto wameripoti, imebaki 10% ambayo Jumatatu agizo tumelitoa ndo siku ya mwisho wazazi wote walete watoto wao wenye kila aina ya changamoto pale, misaada fulani itakuwepo na mzazi mwenyewe akishiriki, Ili watoto wetu waendelee swala la elimu.
Nini nasaha zako kwa wazazi?
Nasaha zangu kwa wazazi, kusomesha sio hukumu kama ambavyo mtu anadhania, ila kusomesha ni kujitengenezea maisha ya mtoto wako, ya kwako wewe mzazi na taifa kwa ujumla, kwa sababu sio kila tunayemuona leo kiongozi alikuwa kwenye maisha mazuri. Watu wamesoma katika hali ngumu, na mimi nafahamu hiyo sababu nimetoka huko huko katika kusoma, na ndio maana naguswa kwenye baadhi ya mambo.
Tatizo kubwa la mahudhurio ya shule watoto inakuwa changamoto sana. Wazazi sisi tunapenda tuwafundishe watoto wetu waendelee na masomo, lakini watoto wenyewe wanakuwa watukutu. Alafu vile vile ukija kwa wazazi vile vile tunakuwa na changamoto sana ya hali ya kiuchumi. Sasa mtu unajitahidi mzazi pale inapofikia basi mtoto aende shule, lakini sasa kunakuwa na watoto wengine bana wanasoma wanaacha shule wakati wako kidato cha kwanza au cha pili au cha tatu, hawaendi shule. Kwa hiyo watoto wale wanaoingia darasa la kwanza, yani wanaoingia kidato cha kwanza, wanapata muvu na watoto wenzao wale walioasi shule kuanzia kidato cha pili mpaka cha tatu. Mwenzie ameshaacha na yeye utamuona anaacha. Bwana, hususani kitongoji cha Banduka ndo kimezidi.
Wa kwako wewe ana sababu zipi mpaka kufikia leo hajaripoti shule?
Wa kwangu mimi ilikuwa vile vile changamoto ya kimaisha tu ya kiuchumi, lakini hata hivi tumekukuluka bwana. Hela imepatikana, vitu vifaa vyote vimepatikana, lakini tu kama ninavyozungumzia kuna ibilisi wa watoto wengine wanayeacha shule, ndio maana inakuwa na mtoto wangu mimi anashindwa kwenda shule, lakini hata hivi Jumatatu anaripoti shule. Nimeshafanya kazi kubwa sana, Jumatatu anaripoti shule.